Ya, hii nimekusogezea, lengo ni kutaka hata sisi wa Tanzania tuweze kuiga, lakini hii nimeiona sana kwa baadhi ya wasanii wa kutokea nchini Nigeria. So nimemuona msanii kama Burna Boy, baada ya kupata umaarufu yeye akaweza kumpa ajira mama yake mzazi kuwa kama management. So pia hii nilikuwa nimeiona kwa mmoja wa wasanii ambaye alikuwa wanaunga kundi kwa miaka hiyo ambao walikuwa wanajiita Blanket. Wale ni watu ambao walikuwa na wao wamemfanya mmoja wa kaka yao kuwa kama meneja wao. So hiyo ilikuwa imewapushi kwa namna fulani. So raundi hii kitu naiona kwa mwanadada Ayra Starr. So naambiwa msanii kutoka nchini Nigeria Ayra Starr ameajiri karibu kila mtu kutoka kwenye familia yake baada ya kupata umaarufu. Ndugu zake wote wanafanya kazi naye na wanalipwa moja kwa moja na lebo ya Mavin Record. Kaka yake ambaye anaitwa Rush Boy Mark ni mwongozaji wa video na anawajibika kwa video zake nyingi za muziki. Anapata asilimia ya mapato ya video zake za muziki, ambayo ina maana kwamba anapata mamilioni kutokana na kuziingiza nyimbo zake maarufu kama vile Bad Vibe na nyinginezo. So unaambiwa dada yake Ayra Starr ambaye anaitwa Saltiana ni DJ na anafanya kazi kama DJ binafsi wa Ayra Starr. Anaongozana naye kwenye maonesho yake na matamasha yake yote na kumtangaza kote ulimwenguni. Pia unaambiwa ndugu yao mdogo Mirali ni msanii na ni mtayarishaji wa muziki, mwandishi, anamsaidia Ayra Starr kuandika na kutengeneza nyimbo zake na kulipwa kwenye kila kazi yake. Na pia dada yake mkubwa anajifunza biashara ya muziki kupitia Mavin Academy. So unaambiwa mama yao ndiye mshauri wa kila kitu kwenye muziki wa Ayra Starr na humpa ruhusa kabla ya hajafanya maamuzi yoyote, ikiwa ni pamoja na kusaini mikataba ya kupata ubalozi wa chapa mbalimbali na kusimamia miraba yake. Familia yake ndiyo humfanya Ayra Starr kuwa na nguvu. Ndugu zake wanamtia moyo na wako kila wakati kumsaidia kila hatua. So kwa hapa unaweza ukaona ni kiasi gani Ayra Starr ameijenga familia yake au ametoa ajira kwa familia yake kupitia umaarufu wake. So hii hapa hata kwetu Tanzania nafikiri tunaweza tukaiga kutokea nchini Nigeria. Haiwezekani watushinde kila kitu, hata hii pia itushinde, inakuwa uongo. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.